What's up, my people?
Mm.
It's Kubwa, me Paramount from Narok.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Me Paramount.
Chana chana kidogo mistari, imba kidogo.
Yo, nimezaliwa ghetto, Manyata si bishani. Ninayo pia uwezo, katunyia twalingani. Kwa form ninakuja, leo ninatesa, leo mtanijua. Leo niko hapa, nataka mni support me pia niwe mkubwa.
I say ushakuwa. Ukishaingia kwenye mseto ushakuwa mkubwa.
Thank you.
Me Paramount all the way umesema from Narok wapi?
Narok, nimezaliwa Narok North, place kunaitwa Olepolos, Oloropil Ward.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Ah, pole pole. Sifa kubwa ya hiyo sehemu ni nini?
Sisi ni wakulima.
Mhm. Eh, nice.
Yeah.
Mnakuza?
Tunakuza viazi, carrots, minji, na ngano pia ni kubwa kwa ukubwa, na pia tunafuga wanyama.
Ehe. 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 Ngano? Eh. I say amazing, amazing, amazing.
Yeah.
So Me Paramount. Kwanza nashindwa hii jina kwa nini wajiita Me Paramount?
So hii jina ina jina halisi langu ni Philip Oloishorua Mpoe.
Jina halisi kwanza ni? Okay.
Yeah.
Philip Oleishorua Mpoe.
Boy.
Oloishorua Mpoe.
Ehe.
Yeah.
Na hii Me Paramount ilitokea wapi?
Mi Paramount ilitokea kutoka baba yangu.
Aha.
Baba yangu alikuwa mpiganizi wa mashamba wa Masai.
Eh.
Yeah, so haku manage kusurvive, watu they murdered him along the way. So nikaona ni appreciate baba yangu because alikuwa yule msana support family, na mse real, like any other father to the children.
Hey, pole. Ehe. Mm. Mm.
Nikaamua ni appreciate baba yangu at least na ni represent, acha nijiite Mi Paramount because msa alikuwa na divide mashamba kitambo kwa Masai alikuwa anaitwa Paramount Chief. But because my father died along that course, alikufa kwa sababu ya hiyo njia ya mashamba.
Eh.
Nikaona nijiite Mi Paramount. I'm the new Paramount sasa.
Ah.
Yeah.
Heshima kwa babako, heshima kwako kwa sababu unafuata nyayo zake, na naamini kwamba kupitia kipaji ambacho Mungu amekupatia kitasaidia pia kuweza kuleta manufaa kwa jamii ya sehemu ambayo unatoka pale, na jamii ya Wamaasai kwa ujumla, kwa sababu unajua hii ni jamii ambayo Kenya binafsi inajivunia kwa sababu ya rich culture ambayo mko nayo.
Thank you so much. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
So karibu kwenye kipindi leo, tutakufahamu zaidi na pia tutafurahia muziki wako.
Yes.
Najua una kazi kadhaa ambazo umefanya ambao tutaonjesha tu moja ambao umefanya.
Kabisa. Yes.
Katika kazi zako ambazo umefanya, moja ambayo ungependa tuwagusie kwanza ni gani?
Olarasi.
Ole?
Olarasi juu nataka ni connect kwanza na watu wa nyumbani ni wao wamefanya nijulikane.
Ole Rasi.
Olarasi.
Inamaanisha nini?
Olarasi, it means my rib. Ni ngoma nimeimba ku appreciate watu wanaoana kwa sababu ndoa kwa sisi wa Afrika ni kitu cha maana sana.
Ah, aha. Aha.
Yeah.
Okay, so tutasikiza hii ni ngoma yako ya kitambo.
Hiyo ni ngoma yangu ya kitambo yenye ilifanya nijulikane sasa nyumbani na maeneo hapa na pale.
Ujulikane nyumbani. Anyway, tunaendelea kujibamba, utasikiza.